Siku zote usicheze na Wakenya because Wakenya wanaweza kufanya uvue suruali. Wale hawana mchezo kabisa. Sasa hizi kuna hizi picha zimekuwa zikitrendi trendi. Ni picha ziko na mvutio fulani, ukionyesha Mkenya hilo picha atakwambia hii picha najua ni ya nani jamani, bila hata kuongea. Lakini kabla hayo, kumbuka hapa ni EMK, EVE Media Kenya, kiwambo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi kila kwa wiki
inapotukia kwa ubora wake. Je, wajua?
So watu wangu, siku zote wanaziita hekaya za Zakayo. Sijui mbona wakamuita rais wa kwao Zakayo, sijui hata kidogo. Wanamuita the tax collector pale. Mambo yameweza kubadilika badilika. Ila Kenya siku zote usicheze na wao, watakuvua suruali pale kwenye mitandao. Wameweza kutengeneza picha aina yake, lakini ukiangalia ule mtu unaona huyu ni Zakayo kabisa. Kwenye kivuli chake hakuna picha colored, zote ni memes. Hakuna kijipicha hata moja ni colored, zote ni za kigizagiza, picha nyeusi. Ukiliangalia hivi upande upande, huwezi kuja kuyaelewa haya maneno mambo. Hapo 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 kwenye caption wanakuambia in the next 3 years we could have built 89 stadiums here in Kenya, ambazo Wakenya ukiwauliza watakwambia hiyo ni uongo, uongo mtupu, kwa kuwa tumekuwa tukielezewa haya mambo kuwa tutafanyiwa, watafanya, kulienda mambo mengi sana, lakini hakuna hata moja limeweza kutimizwa. So jamani, inafaa siku zote tuweze kujitahidi sikuje kujipata kwenye haya mashida mashida tu, because hii ni mashida tu, mashida tofauti tu, lakini anakuja kufanyika kila siku. Sijui tuyafanyie nini, tunaweza kulifanyia nini hili jambo, kwa kuwa imekuwa likifanyika kila mara kwa mara. Ukienda kuteta unajipata kwenye taabu, ukienda kuteta kwenye taabu kila mara. Na hii story si mara yake ya kwanza.
Habari zinazotukia EVE Media Kenya ishafanyika. Every day different story.